Akili kupokea Mwenge wa Uhuru 2019.
Mwenge wa Uhuru 2019 wilaya Nyamagana.
Tujalie nafsi zetu tuuenzi mwenge wetu, watoto wetu wauenzi mwenge wetu, kwa sababu mwenge unatupa matumaini, mwenge unafungua miradi, mwenge unatupa umoja. Ee Mwenyezi Mungu, hatuna tunayemtegemea kwa lolote isipokuwa wewe. Tulinde sote tulioko hapa, ulinde mwenge wetu, lakini vile vile umpe rais wetu afya, umlinde yeye na serikali nzima. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba.
Na sasa tumepokea mwenge kama unavyosema Mathayo 5 mstari wa 14 kwamba taa inawashwa na kuweka juu ya mlima, haiwezi kuwekwa juu ya uvungu. Lengo lake ni kuangaza duniani kote. Na sasa mwenge umefika mahali hapa Tanzania, wilaya Nyamagana. Mungu tunaomba sasa iangaze kila mahali, kuhakikisha maendeleo yanapatikana, kuvunja kila roho za rushwa na kuhakikisha amani inatawala.
Hapa ni ukaguzi wa miradi mbalimbali wilayani humo.
Huu mkataba kwani umejumuisha vitu vingapi? Si vyote, nyumba, tenki. Maana sasa hapa tunaongelea mkataba wote kutokana na taarifa ambayo mmetukabidhi sisi. Kwa sababu nanyi mmeingiza katika taarifa. Kwa lazima tuhoji tuelewe uendelevu wake upoje.
Ndio maana nasema zile kazi kubwa. Ndio maana nilikuwa tumesema kwa tunatarajia kama zilikuwa kwa wakati mwezi 6 lazima atakuwa amemaliza hiyo kazi. Kwa sababu kama kazi kubwa ya mabomba kashanunua, pambo kashanunua, ambavyo ni vitu vikubwa. Vitu ambavyo vina asilimia ndogo ni hizi nyumba za walinzi, na structure yake hata sio kubwa.
Mkimbiza mwenge kitaifa Mzee Ali ameipitisha miradi yote 10 katika wilaya Nyamagana.
Napenda nichukue nafasi hii ya kipekee adhimu kuwashukuru mainjinia wetu hawa kina mama wale wamefanya kazi nzuri sana. Yaani labda niongee tu ukweli. Sisi akina baba sijui tumekuwa na tatizo gani. Sehemu nyingi ambazo tunapita ubabaishaji unakuwa ni mainjinia akina baba. Tumekuja hapa tumeomba taarifa zote. Reinforcement test, yani kwa maana ya test za nondo zipo. Unapita nyingine, sehemu nyingine wanakupa test ambayo imetoka kiwandani moja kwa moja. Na sio kitu sahihi. Lazima itakuwa sample itoke site. Ila hapa sample imetoka site, yani test za zege kila kitu kipo. Kwa hiyo hongereni sana, Mungu akupeni imani hiyo hiyo msibadilike. Kutokana na kazi hii nzuri ambayo imeonekana hapa, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuweka jiwe la msingi. Asante.
Awali ukipokelewa mwenge huo kutoka katika halmashauri ya Buchosa katika wilaya ya Sengerema, mkuu wa wilaya ya Nyamagana na viongozi wengine wakapata nafasi ya kuzungumza.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2019, naomba niendelee kuwapongeza kwa dhati ndugu zetu wa Buchosa kwa kazi nzuri waliofanya pamoja na wananchi wao. Wamefanya kazi ya kukimbiza mwenge salama na hatimaye wametukabidhi salama. Hongera sana. Kaimu mkuu wa wilaya Sengerema, kwa mwaka 2019 Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Nyamagana utakimbizwa urefu wa kilomita 57, utapita katika kata 8 Nyamagana, Buhongwa, Ruhani, Makishiri, Igoma, Mandu, Mbugani na kisha Mirongo, ndipo lilipo eneo la mkesha. Aidha, katika wilaya ya Nyamagana Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2019 utaenda kufanya kazi ya uzinduzi katika miradi mitano, kufungua miradi miwili, kukagua miradi miwili na kuweka jiwe la msingi katika mradi mmoja, yote ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 4 nukta milioni 781 elfu 17,644 na senti 79.
Kazi iliyofanywa na halmashauri ya jiji la Mwanza na wananchi wa jiji la Mwanza ni kazi ya kutukuka sana. Salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, lakini pongezi kwa kila mmoja ambaye ameshiriki kwenye shughuli hizi. Na hapo ulipo ndugu yangu kiongozi wa mbio za Mwenge, kiongozi wa shule hii ni mwanamama na mkuu wa wilaya ni mwanamama, wanamama wanaweza. Mchumi wa jiji la Mwanza ni mwanamama, wanamama wanaweza.
Mimi ni Edmund Ruta, barmedastv.